Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Jamani, mimi simuogopi Mwakinyo, namtaka leo kesho. Ila yeye tu ndo yeye ndo anakimbia kimbia pale, hakuna bondia wa kupigana. Yaani yeye alikuwa anataka, kwa sababu ni muda mrefu alipotea kwenye game kuoko, na kama kurudi katika njia yake imadi watu wamsikike, wamsikie zaidi ni kunitaja mimi. Ushaona bwana, lakini kiukweli kabisa nia ya kupigana na mimi yule hana, na hawezi kutaka kupigana na mimi.
Kwa sasa hivi kuna mengi sana yanasemwa baina yako na kijana wa Tanga. Watu wakisema kwamba kama Mwenyezi Mungu atafanya wepesi inshallah, pesa zikawekwa, mabondia wakajitokeza, mapromota wakawa tayari.
Ndio.
Kwa upande wako utayari umekaaje?
Nilishaongea katika clip yangu ile ya Insta kwa mimi niko tayari sababu bwana, kwa sababu kwa kipindi mimi nilimtakaga yeye akazinguaga. Naona kipindi kile akatangaza yeye kunitaka, sasa yeye kanitaka, mimi nimekuja vizuri. Kwa sababu kumbe alichofanya kama ni kunidipu. Umeona, lakini kiuhalisia kabisa ndugu zangu wa Tanzania, pale hakuna bondia wa kupigana. Yaani yeye alikuwa anataka, kwa sababu ni muda mrefu alipotea kwenye game kuoko, na kama kurudi katika njia yake imadi watu wamsikike, wamsikie zaidi ni kunitaja mimi. Ushaona bwana, lakini kiukweli kabisa nia ya kupigana na mimi yule hana, na hawezi kutaka kupigana na mimi. Ushaona, kwa mwisho wa siku anachokifanya yeye kama kwa ajili kashajirudisha, lakini yeye anatumia kiki kurudi, lakini mimi niko serious. Ushaona, kwa hiyo sasa mimi kama mimi nilitaka hata niwaambie mashabiki zake Hassani. Sasa kwa sababu hata nikisoma kwenye comment zangu wapo mashabiki wa Hassani wapo kwambia wewe usijichanganye utapigwa. Si unajua? Lakini sasa mimi napenda kuambia mashabiki zake. Sasa kikubwa zaidi anaambia, sio kumwambia mashabiki zake, naambia Hassani awaonyeshe mashabiki zake kama kweli yeye ana uwezo wa kunipiga, kwa sababu mashabiki zake wanatamani mimi nikiona nikipigwa. Sasa na yeye sasa yeye ambaye mashabiki zake anazidi kuwavunja moyo, kwa sababu mimi mashabiki zangu naambia kabisa mimi niko tayari muda wowote. Ushaona bwana. Kwa hiyo lakini yeye ndo yuko kushoto hivyo
Kwa maana hiyo tu unasema kwamba pale hakuna bondia wa kupigana. Yeye alichokuwa anakitafuta ni kwamba arejee tu mjini.
basi ndio hilo. Na kweli kutumia kilio kwa hiyo kazungumzika sana na mimi baada ya kumjibu, kwa sababu nikajua yuko serious, kumbe mwenzangu yupo katika mambo ya kiki. Sasa yeye unajua mabondia sisi kuongea kupo. Sasa hamna bondia ambaye asiongea kwa ajili ya kukuza mchezo, lakini hata kama kuongea sisi mimi na yeye imekuwa too much, kwa sababu sio mwaka jana wala sio mwaka juzi, mimi na yeye ni mambo ya maneno. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ukamu. Umeona, paka kuna mtu mmoja nilikuwa nafuata siku kipindi gani akasema wale wanaogopana, jamani mimi simuogopi Mwakinyo, namtaka leo kesho. Ila yeye tu ndio yeye ndo anakimbia kimbia.
Hebu ongea tena hilo neno, waambie Watanzania tu kwamba
Kikubwa zaidi nawaambia tu mimi simuogopi, namtaka leo kesho, ila upande wa mwenzangu tu ndio yuko hivi. Yaani yeye ali deep fire. Umeona, akajua labda ile sitarudi miguu nyuma. Sisi sasa tumekuja ile tit for tat sasa. Mwisho siku ndugu yetu bwana anarudisha miguu nyuma. Kwa hiyo kiukweli zaidi pambano langu mimi na Hassani sidhani kama litakuwepo, kutokana na huyu jamaa yeye anachukulia maneno ndo kila kitu, lakini kwa vitendo watu wanajitokeza, anawaambia sijui bilioni 1 wakati hata milioni 100 yenyewe haija kushika. Umeona bwana. Kwa hiyo sio mbaya, lakini ndio hivyo, kutokana na mtu ndio hivyo, mtu wa nyodo nyodo, kwa hiyo naamua kuachana naye. Yeah.
wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Naamua kuachana naye.
Kwa maana hiyo hapa nimekuelewa sana. Ndio maana unakuta anataja pesa nyingi sana ili apande ulingoni. Anasema kwamba kwa promoter ambaye atafanikiwa kuandaa ili pambano litampa pesa sana. Kwa hiyo atamani kuona anamtajirisha mtu kupitia pambano hilo, na ndio maana anataja pesa nyingi sana.
Sasa wewe sawa, haijalishi kila unajua si ngumi ni business. Ushaona bwana. Ngumi business, na hata mapromota wenyewe mpaka muda mwingine najua mtu fulani akija dau fulani najua kabisa hii fight anaikimbia. Maana kweli lengo letu sisi ni kutengeneza maisha. Ushaona, lakini kiuhalisia kabisa hakuna mtu ambaye anaweza kutoa B. Yeye mwenyewe tangia azaliwe hajawahi kuishika hiyo 100. Ila kilichobakia pale nilisema ndio ile kujipamba pamba nyodo nini, lakini hana chochote cha maana. Kwa hiyo yani kikubwa tu ndio hivyo, yani Ni mtu wa kutembea na kiki. Umeona bwana. Kwa hiyo angekuwa kweli anataka tufanye kazi, watu wamewadau wametokea, ushaona bwana. Lakini yeye mwenyewe ndio hivyo anakopesha kopesha, ila mimi niko tayari kwa sababu hata nisipopata kile kikubwa ninachokihitaji, sawa, lakini naamini kile kidogo ninachokipata nitakipata zaidi ya kile kwa kupitia hiki kidogo. Yeah.
Lakini Twaha, ulifikiria nini uliposema kwamba mimi nataka pambano hata pale pale Tanga kwao pale tukapigane, sio aje Morogoro, twende pale Tanga?
Kwa sababu nilishai kwenda Tanga katika Azam FC ikiwa anacheza na Yanga.
Kwenye finali nakumbuka.
Kiukweli walinipokea vizuri sana wana Tanga. Yaani nilijiona kama niko Morogoro nyumbani. Ushaona? Yaani mimi nikasema nilikuwa jinsi nilivyokuwa na jamaa hivi kutanga nikienda na kwa ajili ya ila nilivyoenda kule wadau wamenipokea vizuri, wameshow love na mimi vibaya mno. Yaani nikajisikia kama niko nyumbani. Kwa hiyo nikaamini kumbe hata Tanga nina wadau wengi sana na watu wengi wananipenda. Ushaona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku kokote mimi nafanya pambano. Yeah.
Sasa hivi Twaha, tuambie kwenye klipu yako ulipata kusema ya kwamba Hassani alimchongea Dula, lakini mwisho wa siku kama akazunguka na akamfuata Dula akasema nipigie huyu. Watu hawakuelewa vizuri, wakaacha maswali pale kwamba mlikuwa na urafiki na Hassani. Hassani yeye akaandika kwenye kurasa yake ya Instagram, hakuwahi kuwa mshikaji na wewe, alikupa nafasi kwenye pambano lake la uwanja wa Taifa. Hapo ndipo ulipoanza kujulikana.
Sasa yeye anipe nafasi ya promoter. Anayetoa nafasi ni promoter muandaaji. Yule sio muandaaji wa mapambano. Yule mimi na yeye promoter kama yeye ni sasa unavyoona mimi hivi siku nimekuwa mimi ni kadi wakina Ibrahim Class wakachezaga wakina akachezaga sio na Nasibu Ramadhani, utaniambia mimi nimempa nafasi Ibra. Mimi sio promoter. Ushaona mimi hapa naitwa na promoter na ongea naye bei yangu, yeye naye kaongea bei yake, kwa hiyo tukakutana sehemu hii moja. Kwa hiyo tukawa friend fulani, lakini sio marafiki kihivyo. Kwa sababu bwana na mimi hata sina haja ya kuwa rafiki naye. Ushaona bwana, kwa hiyo sio ni sababu yote ya kusema oh sijui sina ushikaji naye sijui nini. Sidhani kama ipo okay. Mimi sina urafiki na wewe. Sasa ila kikubwa zaidi wewe bondia kama bondia, maneno maneno kila siku tutaenda mbele tutarudi nyuma. Wewe kama kweli mwanangu kinuke. Hiyo ndo serious kama vipi kiwage. Tuonyeshe Tanzania.
Lakini Twaha, tuendelee kuzungumza. Kwenye andiko la Hassani aliandika kama pambano hili litatokea baina yake na Twaha, ndio litakuwa pambano lako la mwisho kupigana, atakustafisha ngumi.
Sawa, ndo mchezo ulivyo. Ndio mchezo ulivyo, huwezi kukataa. Sawa, ila kikubwa zaidi atoe ya maneno sio atanistafisha, sio dada Morogoro, sio kaka Morogoro. Kinuke.
Kinuke. Lakini yale maneno huwa unayapokeaje kwa upande wako?
Mioga na bullshit hilo. Na bullshit. Mimi nasema mwanaume wa kweli anaongea na anamwaga wino. Kwa mfano kama Dula Sokoni alitangaza kumtaka. Hajakaa sana, kapanda pale ulingoni, wewe mwanangu tafuta pamoja tukiamshe. Kweli mwanaume wa kazi tukaenda tukaliamsha. Umeona wanaume ongei mara mbili. Show show tu.
Maneno mengi
Sasa yeye kila siku tu maneno kaenda hivi kaudigia. Tumbwande mwanangu.
kwamba kama unanitaka njoo, kwa sababu yeye mwanzo alidipu ukakausha, lakini baada ya kuona kwamba yupo kimya akasema kwa nini sasa nisitembee na Twaha ili jina liende mjini,
Sasa yeye kwenye kiki sisi tuko serious. Hilo ndo tatizo.
na ndo hapo alipojiponza.
Yani yeye anabutua wakati uko kwa jeshi, alafu hapo sehemu inatakiwa silence, akabutua bu watu kudadeki.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.